Tiger, mchukue huyu uende ukamtupe. Na nyinyi wengine hakikisheni kila kitu changu kipo sawa. Leo ni siku muhimu sana, siku ya kwenda kumwoa Belinda. Belinda binti Mavumba, mwanamke ninayempenda kutoka sakafu ya moyo wangu.
Wow. Ah, natamani nipande kwenye mlima mrefu kabisa Everest. Ule mlima mrefu kuliko milima yote ulimwenguni. Halafu nitumie sauti yangu kulinadi jina lako. Niliite jina lako mpaka ulimwengu mzima wasikie, dunia nzima wasikie jina lako Belinda. Belinda.
Fanya kama na jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili mujaradie na lamination la lamination la lamination.
Niweze kumkaribisha Mr. Kipombogo kwa utambulisho mfupi. Asante. Kwanza nipende kumtambulisha wa ubavu wangu wa kushoto, mke wangu mtarajiwa na kwa sasa anaenda kuwa mke wangu rasmi, Belinda binti Mavumba. Lakini pili, kwa upendo na unyenyekevu wa hali ya juu na heshima kubwa, nipende kumtambulisha mama yangu mzazi aliyenizaa. Karibu sana mama yangu. Pia nimtambulishe lecture pale Dr. Kodi. Hawa wakulia hapa ni vijana wangu.
Niweze kukaribisha bibi harusi Belinda binti Mavumba kwa utambulisho wako mfupi.
What's wrong?
Unajua wewe ni mmoja kati ya wasichana wazuri sana. Yaani pale chuoni nikitazama macho yako naona pressure juu. Hebu achana vile vya wanafunzi. Vinakupatia nini mama? Vinakupatia nini keke? Vinakupa nini vile vya wanafunzi?
Lecture hapana. Naomba niondoke please. Watu wote wapo ukumbini. Mimi na wewe tuko sehemu kama hivi, akitokea mtu atatuonaje? Yaani atatufikiria sisi ni watu wa namna gani na tunafanya nini hapa? Respect yourself and protect my reputation.
Ila Belinda ni mzuri sana na anapendeza kinoma noma sana.
That's enough.
Wait. Hebu subiri kwanza. Naomba nisikilize. Kama utanikubalia ombi langu, basi nakuahidi mama, harusi yetu itakuwa ni kesho tu. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Naomba usiwe hivyo tafadhali. Keke, nakuamini sana sana sana. Nakuomba.
I said I can't, I can't and I can't.
Keke.
Chris, I'm sorry. Lakini halikuwa lengo langu. Baby, Chris.
Na mimi muda huu ningependa niweze kumkaribisha bwana harusi Mr. Kipombogo ili aweze kumfunua kitambaa kilichomfunika bibi harusi wetu binti Belinda. Neno la Mungu za Mwanzo ile 2 mstari ule wa 24 unasema, kwa hiyo mwanamume yule atamwacha babake na mamake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Naomba bwana harusi na bibi harusi mshikane mikono. Mr. Kipombogo, upo tayari kumwoa Belinda binti Mavumba kwa shida na raha?
Naam, ndiyo nimekubali.
Belinda binti Mavumba, umeziteka hisia zangu na kuzifanya kuwa mali yako kabisa. Umenitawala wewe tu. Kwenye jangwa nitatembea na wewe, kwenye mbuga yako nitatalii, kwenye ziwa lako nitaogelea. Belinda, msichana mwenye urefu wa futi 4 na inchi 10, viatu vyako ni namba 38, mwenye nywele nzuri zinazovutia, rangi yako ni mfano wa taa inayong'aa gizani.
Sura yako inaangaza na kunawiri, ina nuru mfano wa mwezi mpevu wa tarehe 27. Belinda, usikubali kuolewa, usikubali kuolewa Belinda. Mimi sijafa, ni matatizo tu haya ndio yalionitokea mpaka nipo kwenye hali hii. Niko hai, wasikudanganye hao. Mimi sijafa Belinda, mimi mzima kabisa, mzima kabisa Belinda. Nakuja huko ulipo, nakuja huko ulipo Belinda. Sitakubali na sitathubutu kukupoteza hata mara moja. I swear, nimeapa. Tuliapa tukiwa eneo hili, kwenye shule hii tuliapa. Hebu linda kile kiapo chetu, linda kile kiapo, usikubali kunipoteza, na mimi sitakubali kukupoteza kamwe. Nakuja, nakuja Belinda.
Nigeukie kwa Belinda binti Mavumba. Belinda, upo tayari kuolewa na Mr. Kipombogo kwa shida na raha? Nakuuliza tena, upo tayari kuolewa na Mr. Kipombogo kwa shida na raha?
Ndiyo, nimekubali.
Mr. Kipombogo, nikuombe uweze kumvisha binti Belinda pete kama ishara ya pingu ya maisha ya hapa duniani na mbinguni. Ni wakati wa Belinda binti Mavumba uweze kumvisha pete Mr. Kipombogo.
Fanya ma kama una jarada kwa kina na itunze faraja wasi.
Mimi nampenda yule pale baba. Simpendi Kipombogo. Tafadhali baba, naomba unielewe. Akili yangu inamfikiria Sahil. Moyo wangu anautawala Sahil. Na hata mwili wangu baba ni mali ya Sahil. Sahil ndiyo chemchemi ya furaha yangu. Na yeye ndiyo hatima yangu.
Linda, umeamua kunizalilisha tena mbele za umati wa watu. Una akili sawa sawa wewe? Tena kama haitoshi, unanizalilisha na yule mwenda wazimu.
Baba, hii haiwezi kubadilisha chochote kile. Hii haiwezi kubadilisha kuwa mimi nampenda Sahil na sipo tayari kuolewa na kipombogo. Hii damu itasimama kama kafara ya upendo wangu kwake. Kwa ajili yake nitaishi na kwa ajili yake nitakufa.
Vijana, kamateni yule.
Niache! Niacheni! Niache!
Ili ndoa iweze kukamilika inahitaji vitu vinne. Cha kwanza mahari, cha pili mashahidi, cha tatu wanafamilia waliziane, na cha nne wale ambao wanaenda kuoana waweze kuwa na kitu kimoja. Nadhani kilichotokea mmeona wenyewe. Siwezi kuendelea kufungisha ndoa hii. Naivunja kuanzia sasa.
Chris! Chris baby. Najua sio rahisi kunielewa au kuniamini kwa sasa kulingana na tukio lililotokea. Yes, I know. I understand how you feel baby. Lakini yote yale hayakuwa kwa mapenzi yangu. Yule Alex amekuwa akinisumbua mno mara kwa mara, akidai kwamba ananihitaji kimapenzi, ila mimi sijamkubalia wala mimi simpendi. That's why unakutana na moments kama hizo, lakini sio kwa mapenzi yangu. Mimi simpendi wala sijawahi kumkubalia hata siku moja. I love you Chris, and that's why I'm here. Ingelikuwa mimi sikupendi wala nisingekuwa hapa, ila nipo hapa kwa sababu yako, kwa sababu natambua thamani yako. Thamani yako kwangu haina kipimo. Alafu baby, moyo wangu una anwani moja tu, na hiyo anwani ni wewe.
Najua unanipa kila ninachokihitaji kwenye maisha yangu. Unanilipia paka school fees ili nisome vizuri kwenye kichuo. Lakini siwezi kuvumilia kulia kila siku. Nimechoka kuumia kila siku. Sikatai, wewe ni ndege mzuri, mzuri mno. Unavutia kwa sauti na rangi. Lakini mimi sitaweza kuishi kwenye kiota chako kwa sababu vita na lecture sitaweza. Naomba uniache mwenyewe. Nahitaji kubaki peke yangu kwa sasa.
No, Chris! Chris!
Keke, Wewe ni moja kati ya wasichana warembo sana sana sana. Na si hivyo tu, sio uzuri na urembo, lakini unapaswa kulindwa na kuheshimiwa katika chuo chetu. Ni kwa sababu ya uzuri uliokuwa nao. Umeamua kuonja ladha ya maumivu ambayo unaipitia this time. Ni kwa sababu ya kumpa thamani mwanaume ambaye hawezi kulinda wala kuheshimu hisia zako. Yule ni beach boy tu. Kuna watu kama sisi ambao tutakupa pesa, tutakupa kila kitu. Keke. Wewe ni kama kuku wangu. Utahangaika mchana, usiku utarudi bandani. Kama wewe mwanafunzi, mimi ni lecturer. Ipo siku tutakutana.
Hafu itakuwa imetokea tukiwa harusini.
Hey, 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 hey. Ukigusa hapo ushahidi unaweza ukakunasa wewe ndio umehusika na hili tukio. Mnaweza mkaniambia hili tukio limetokea muda gani?
Limetokea punde tu si tulipokuwa harusini.
Mbona siku ya leo imekuwa mbaya sana?
Belinda, mbele ya madhabahu na malaika wakisimama kama mashahidi, familia, marafiki, ndugu, jamaa, wote hao walisubiri tukio muhimu kabisa katika siku yako hii adhimu mwanangu, siku ya kihistoria ambayo inakwenda kubadili historia yako mwanangu na kukujengea taswira mpya kabisa ya heshima. Lakini wewe ulichagua kunivua nguo mwanangu, tena mbele ya halaiki ya watu. Mama, umekaa tu unaangalia. Hii ina maana nataka niamini kwamba mnashirikiana, sio? Belinda, hebu tazama kilichofanyika kwenye sherehe yako. Leo ni Ijumaa. Yaani sherehe yako ilikuwa inakwenda kufanyika Jumapili tu hapo. Tazama zile gharama zilizoandaliwa. Maandalizi yameandaliwa ya nguvu kabisa. Gharama kubwa imetumika. Lakini wewe hujali. Kama haitoshi, mchumba wako amealika wageni mbalimbali kutoka nchi za nje. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya sherehe yako. Lakini wewe umechagua kuwakana kabisa. Na mama yako mzazi yupo anaangalia tu. Hasaidii chochote kwenye hili. Hii ina tafsiri gani? Ndoa ni vazi la heshima ambalo kila mwanamke anatamani kuvikwa na mtu aliye sahihi.
Lakini wewe umechagua kuwa na chizi asiye na mbele wala nyuma. Yule mwenda wazimu atakusaidia nini wewe katika maisha yako? Unaendana naye kihadhi? Ha.
I'm sorry, Baba. I'm sorry, my family. I'm sorry. I'm sorry, my friends. Sio kwamba sioni haya mnayoyasema, lakini nina milioni kwa mamilioni plus bilioni plus trillion ya sababu za mimi kumpenda Sahil. Yeye ni hatima yangu. Kwa ajili yake nitaishi na kwa ajili yake nitakufa.
Kimya wewe! Umerogwa? Yaani yeye amekuwa nani kwa ajili yake uishi? Yeye ni pumzi. Yeye ni Mwenyezi Mungu. Ule wenda wazimu wake ndio uishi wewe. Mchungaji si ameshindwa kuozesha? Sasa mimi Mavumba ndio baba, nitakuozesha mwenyewe kwa idhini yangu. Mpuuzi mmoja wewe. Twende. Chukua chukua haraka. Jinga jinga.
Mume wangu, hili boksi umekuja nalo muda gani? Na kama ni zawadi, kwa nini iwe kwenye boksi jeusi?
Achana na rangi ya box. Kilichopo ndani ndio muhimu. Just for you my wife. Okay?
Asante.
Inaonekana hauna uwezo tena wa kupata mimba kwa sababu hauna yai la uzazi.
Dokta, ina maana mimi nimeumbwa na yai moja tu?
Kwani uliwahi kubeba mimba huko nyuma au kupata mtoto?
Unafahamu fika siwezi kubeba ujauzito. Kwa nini unatumia udhaifu huu kama fimbo ya kunichapia kila kukicha?
Wewe ndio mke wangu pekee, na kwa kinywa chako unakiri kuwa huwezi kushika ujauzito kabisa. Ina maana unataka kuniambia mimi nitakufa mgumba, si ndio?
Naelewa fika. Hata mimi pia sipendi kuwa hivi, na ndio maana nazidi kupambania makanisani, kwenda kufanya hata mila ili tu kuikamilisha furaha yako mume wangu.
Natumia njia ngumu sana kukuonyesha nini nahitaji kutoka kwako na nini maana ya mimi kuja kulipa mahali nyumbani kwenu. Nikwambie kitu mke wangu, thamani ya sifuri huja tu inapokuwa mbele ya namba. Hapo ndipo inapotengeneza makumi, mamia, maelfu mpaka mamilioni.
Lakini kupanda mbegu katika shamba lisilootesha mimea, haya ni matumizi mabovu.
Chezea bahati ese. Yaani lecture anakupenda na anahitaji kukuoa, sio kukuchezea, kukuoa. Afu we msichana unakataa, afu wewe unakataa eti unataka kuolewa na Mento Sahil.
Wakati wewe unasikiza zaidi ya akili yako kuwa unahitaji boy mwenye pesa, nyumba, gari. Mwenzako anasikiza zaidi hisia zake. Nini anahitaji? Eh? Sio kwamba kila mtu anahitaji pesa, hapana.
Na kwa kile kilichotokea pale, ile imeonyesha dhahiri shahiri ni kiasi gani Belinda anampenda Sahil, na hiyo haiwezi kupingwa wala kubadilika. Hata ningekuwa mimi ningefanya vile vile kama alivyofanya Belinda.
Hapana, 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 hapana. Hakuna mtu ambaye anajua kifo kipoje, lakini makaburi tunayaona. Yaani inawezekanaje mimi naona kabisa ninapoelekea ni shimoni, alafu niende tu eti kwa sababu naufuata moyo? Sio sawa.
Simpendi Kipombogo. Tafadhali baba, naomba unielewe. Akili yangu inamfikiria Sahil, moyo wangu anautawala Sahil, na hata mwili wangu baba ni mali ya Sahil. Sahil ndiyo chemchemi ya furaha yangu, na yeye ndiyo hatima yangu.
Nimetumia milioni 4,200,000 kuandaa pete yangu ya ndoa. Nimeshalipia kila kitu, zaidi ya milioni 25. Marafiki zangu wapo njiani wanakuja kwa ajili ya swala hili. Leo hii nafedheheshwa mbele ya viongozi wa dini, mbele ya ndugu. Mama, kwa nini usingeniambia mapema kama siwezi kumwoa Belinda? Kwa nini hujaniambia mama? Nimekuwa mjinga. Nyinyi wote kumbe mlikuwa mnajua haiwezekani. Simngeniambia? Simngeniambia kama siwezi kumwoa Belinda? Mimi Kipombogo. Kipombogo. Nadhalilika mbele ya watu, mbele ya ndugu. Eh? Hichi ni kitu ambacho hakiwezekani mama. Hakiwezekani hata kidogo, hata kidogo. Hakiwezekani mama.
Mwanangu, mimi mwenyewe kanihuzunisha sana mzee Mavumba. Tumekubaliana binti yake aolewe na kijana wangu ambaye ndio wewe. Leo hii anakuja kunibadilika. Tumefikia kwenye prosesi za kutoa barua na kutoa mahari. Matokeo yake wanakuja kubadilika. Mzee Mavumba anajua kabisa kwamba binti yake ana mchumba mwingine. Hapa cha msingi twende tukadai mahari na gharama zetu tulizokuwa tumezitoa. Hapa nimeshaona kabisa hakuna ndoa, familia nzima wote ni matapeli.
Sawa, wataweza kurudisha gharama zote. Vipi kuhusu muda wangu niliopoteza? Vipi kuhusu jeraha langu litakobaki moyoni mwangu siku zote? Mama, Hivi umeyafikiria hayo yote? Umeyafikiria vizuri mama, kiundani zaidi? Umefikiria hili swala vizuri haswa?
Najaribu kuaminisha kuwa mimi ni kama wao, lakini hawaoni, hawaelewi hata nikise. Labda Mungu wangu mimi sio Mungu wao, ndo maana wananinyanyapa mpaka naumia. Mungu nipe ujasiri nishinde hii hali, najua maisha safari, nami napokwenda mbali unilinde na lamination, unibebe kwa mikono yako Baba, nilinde wasije wanichukue wabaya. Ah, Mungu nisitiri, lamination, lamination, mana wendo wangu lamination, lami. Ah, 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 ah.
Hiyo kwa mfano hata wewe wazazi wako wanakusomesha chuo kama hivi, wanakutunza. Leo hii unaambia wazazi wako una mchumba, wanakuambia umpelekee, uwapelekee, alafu eti unampeleka Mento Sahili nyumbani. Hiyo sio sawa.
Huko tulipotoka Belinda na familia yake wanakuja hapo lele lele. Sio kumshika mkono, Shila liko hapa.
Unapambana kuja na mabomu, unataka kulipua chuo kizima hapa.
Lecture, Belinda pamoja na familia nzima wapo nje wanakusubiri.
Bwana Kipombogo, mchungaji ameshindwa kufungisha ndoa baina yako na binti yangu, na hii ni kutokana na binti yangu kutokuwa tayari. Lakini mimi kama mzazi siwezi kukubali. Sasa kwa nini niko hapa? Nipo hapa kwa ajili ya kukabidhi binti yangu. Nitakuozesha mimi mwenyewe Mavumba.
Lakini mme wangu.
Kaa kimya. Bwana Kipombogo, kuanzia sasa Belinda ni mkeo halali. Belinda mwanangu, nenda kwa mumeo.
Belinda, nakupenda sana. Nipo tayari kukupa kila kitu. Nipo tayari kukufanya malkia katika ufalme wangu. Nakupenda.
Nenda kwa mumeo.
Baba, kuna tofauti kati ya ndoa na harusi. Harusi ni kwa ajili ya marafiki na familia na wageni waalikwa. Na msimamo wangu utabaki pale pale. Sipo tayari kuolewa na kipombogo. Kipombogo sio chaguo langu.
Belinda!
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination la lamination la lamination